Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imesema kuwa uzalishaji wa ndani wa mbolea utaongezeka ifikapo mwishoni mwa mwaka huu na hivyo kutosheleza mahitaji ya soko ya pembejeo hiyo muhimu. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA Dr. Antony Diallo jijini Dar es Salaam alipotembelea banda la mamlaka hiyo kwenye maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba yanayoendelea.
Kwanza tulikuwa tunaangalia maeneo ambayo wana matumizi ya mbolea, matumizi au upatikanaji na njia zinazotumika kwenye usambazaji wa mbolea, kwa sababu sisi ni wadhibiti. Kwa hiyo tunaangalia mfumo wa mzima wa kuanzia upatikanaji wa mbolea, jinsi gani inavyosambazwa na jinsi gani inavyotumika katika ile muongo wa mwisho wa mkulima. Kwa hiyo wale wote ni wadau kwetu ambao watumiaji, wasambazaji na kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa naangalia. Alafu pia tulipita hapa TARI ambao ndio wanatupa taarifa za uchunguzi wanaofanya kwenye ubora wa udongo, kwa sababu mkulima analima kwenye udongo. Hatujaendeleza sana. Kuna ukulima mwingine siku hizi unalima kwenye maji ambao unaweza ukalima mpaka hata gorofani. Sasa naona wizara haijaupa kipaumbele sana, lakini nao unakuja juu kwa sababu ni ukikuta kuna matunda uliyaona hasa kwenye hizi ndege zote za kimataifa, yale matunda yanalimwa sasa hivi kwa hydroponics method ambayo ni maji yanawekewa mbolea za kila aina. Kwa hiyo tunda linatoka kama matunda haya na lina ubora zaidi na properties zote au virutubisho vyote ambavyo vinahitajika. Nadhani ni kwa vile sasa hivi hatujaweka takwimu vizuri, lakini kwa mahitaji ya matumizi ya mbolea nchini sasa hivi tuko karibu asilimia kama sio 80 ni karibu ya 90 kwa matumizi. Maana mahitaji ya mbolea inafika kama tani 850,000. Sasa tukiangalia wazalishaji wa hapa nchini wanaanza kuambaambaa kwenye, wanakimbilia kwenye tani milioni 1. Sasa lakini bado mbolea hizo waga zinabidi zichanganywe na aina ya vitu vingine ambavyo havipatikani nchini. Bado kutaendelea na ununuzi wa mbolea au viunganishi vya mbolea ambavyo nchini hapa havipatikani. Kwa hiyo sisi nadhani kwenye Wizara ya Kilimo hilo lengo tunalifikia katika kipindi kifupi sana kijacho. Hatuwezi kusubiri mpaka 2030. Nadhani tunaweza kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa sisi tunaanza kusema kwamba unaagiza mbolea kulingana na wewe unakotaka, lakini sio kwamba mbolea ipo nchini. Tuna maeneo mengi sana ambayo yana uzalishaji wa mbolea naweza kusema malighafi ya mbolea, ila kwa sasa hivi kwa vile viwanda vile au wawekezaji wale hawajawekeza kwenye viwanda, utakuta kwamba ndio bado havijaibuliwa kama vitu vya muhimu sana kwenye kilimo. Mfano kuna vitu vingi sana vinachimbwa sasa hivi kama madini. Sasa yale madini kama ulichosema phosphate, ni mtu anaweza kujikuta amejisajili kwenye madini. Sisi huko hatuwezi kuwa tunamuona, lakini kumbe hiyo phosphate ni malighafi kwenye utengenezaji wa mbolea. Sasa inakwenda kwa vitu vingi, chokaa nadhani mnafahamu iko hapa miaka mingi. Kulikuwa kuna kaolin pia inatumika, ilikuwa inachimbwa hapa sijui Pugu, sijui ilikuwa wapi. Nadhani Pugu au sehemu fulani.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Kuna dolomite, kuna madini mengine ambayo pamoja na hata samadi pia ni mbolea, na ufugaji wa ng'ombe ingalao utakuta maeneo mengi tunaambiwa tupunguze size, lakini kupunguza idadi ya mfugo, bado mifugo waliobaki kama ni bora bado watatoa kiwango kile kile cha nani cha samadi. Kuna watu wamekuja kutoka mataifa mengine ambao wanakuja kuangalia upatikanaji wa mbolea kutoka hapa nchini, ambao wamepita, ambao kwenye maeneo yao, kwenye nchi zao hawazalishi kabisa mbolea. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kama sehemu ambayo wanaweza kuona wapi wanaweza kupata mbolea, na nina hakika kwamba kuna mazungumzo yanaendelea kati ya wazalishaji wa mbolea na wale wanunuzi wa mbolea ambao wako nje, ambayo sio lazima sisi tuyaone, lakini yanakuwa kati ya biashara na biashara. Na hakika kwamba watakuwa wamefaidika sana kutokana na maonyesho hapo.
Kwa jina naitwa John Susenes, ni afisa udhibiti ubora mamlaka mbolea. Tupo maonyesho ya wafanyabiashara kimataifa maarufu kama Sabasaba. Tumepata bahati ya kutembelewa na mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Dr. Antony Diallo. Mheshimiwa mwenyekiti katika kututembelea alipenda kujua ni mambo gani kama mamlaka tumeweza kufanya ndani ya kipindi hiki cha maonyesho. Pili, akataka kujua wadau ambao wameweza kututembelea na wametoka katika mazingira gani. Na tatu, Mheshimiwa mwenyekiti akataka kujua mambo yaliyojiri, nini vimezungumzwa ama changamoto gani au mafanikio gani kupitia kuwepo kwetu kama mamlaka ndani ya banda tuliyoweza kuyapata. Hali kadhalika Mheshimiwa mwenyekiti aliweza kutoa ushauri mbalimbali nini cha kufanya ili kuendelea kuboresha katika huduma zetu kwa maonyesho yajayo. Kwa upande wa mambo ambayo tumeweza kuyafanya kama mamlaka, tumeweza kumwelezea Mheshimiwa mwenyekiti kwamba sisi kama mamlaka tulikuwa na mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuyaonyesha kwa wadau wetu, zikiwemo fursa za kiuwekezaji upande wa mbolea, ikiwepo pia na mambo ya kiudhibiti, namna gani mamlaka inadhibiti mbolea, namna gani mamlaka inahakikisha mbolea zinafika kwa wadau, zinafika kwa mkulima kwa wakati, na namna ambavyo wakulima wetu wanaweza kuzitumia hizo mbolea, namna ambavyo wanaweza kupata mbolea. Kwa mfano, kwa sasa tuna mpango wa mbolea za ruzuku. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kufanyika na mwenyekiti alipenda kujua vitu vya namna hiyo. Kingine, Mheshimiwa mwenyekiti akataka pia kujua wadau ambao wametutembelea katika banda letu la mamlaka ya mbolea hapa Sabasaba, na tukamweleza kwamba mpaka sasa tumetembelewa na wadau takriban 500 ambao wametoka katika maeneo tofauti ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa upande wa nje ya Tanzania tumetembelewa na wadau au wawekezaji kutoka nchi ya India. Wadau wengine waliotutembelea ni kutoka Russia, Urusi. Wadau wengine ni kutoka China. Tumepata wadau kutoka Sierra Leone ambao tulikuwa na waziri wa zamani wa Sierra Leone ambaye tulikuwa naye hapa. Tulipata wadau kutoka Burundi, kutoka pia Rwanda. Na wadau hao wote walikuwa na shauku ya kutaka kujua majukumu ya kitaasisi, shughuli za kidhibiti za kitaasisi zinazofanya kazi, pia kujua ni fursa zipi zipo katika mamlaka ya mbolea. Na kwa bahati nzuri ambayo pia tumekuwa nayo, tumepata wadau wa India ambao wao walikuwa wanataka wafanye biashara ya mbolea kwa teknolojia mpya Ambayo inaitwa nanotechnology.